Yes, habari yako, karibu tena darasani. Jina langu ni Marietha. Leo tutakuwa na darasa la makeup. Kwa hiyo kama ni mara yako ya kwanza kutufuatilia, basi usisahau kusubscribe hapo, lakini kugusa hiyo button ya kengele. Ukigusa hiyo button unakuwa wa kwanza kupata mafunzo yanayotolewa na Marietha Beauty School. Kwa hiyo leo tutajifunza makeup, lakini makeup yetu ukiifuatilia kuanzia mwanzo mpaka mwisho utaelewa. Basi shukrani za pekee zimwendee Mungu wangu aliye juu mbinguni, anayetupa afya, uzima na maarifa makali ya kuleta na kushare na nyie. Kwa hiyo chuo chetu kinapatikana Mabibo, Dar es Salaam. Kwa hiyo ukiwa huko mkoani hosteli zipo, na ukiwa huko hapa Dar es Salaam pia tunakukaribisha. Mahali ni Mabibo msikitini. Yes, kuanzia hapo mwanzo nifuatilie mpaka utakapoelewa, na ukielewa usisite kuniachia komenti yako, na kama hujaelewa pia usisite kuniachia komenti yako hapo. Basi hapo nyuma tumepitwa kidogo, alitinda nyusi. Kwa hiyo hapo sasa hivi tunachukua wanja wa lulu ambao huu wanja unafahamika tu upo. Kwa hiyo kuna mweusi na brown. Leo tutatumia brown kumpaka mteja wetu hapo kwenye nyusi zake. Kwa hiyo unapojifunza kupaka wanja, sawa, utachota wanja wako kidogo, then utafunga wanja wako. Wakati unampaka mteja wako wanja, zingatia vitu ambavyo nitakuelekeza hapa na utajua kwa urahisi kabisa. Mpaka wewe mwenyewe utashangaa, utasema he, kumbe kupaka wanja sio kitu kigumu. Yes, ukiangalia na Marietha Beauty School inakuwa rahisi na inakuwa ni simple. Basi utachora kama hivyo vialama hapo, utachora cha kwanza, utachora cha pili, then utavuka pale kwenye engo, utachora cha kwanza na utachora cha pili, mwishoni huku utachora kimoja kama hivyo ambavyo amechora hapo. Yes, ngoja tena. Wakati umeshaweka hizo alama, utakuja na alama ya kwanza itakuja mpaka pale juu kwenye kona kama hiyo hapo. Utapita pale kwenye kona then utaishusha chini. Lakini pia wakati huo unakuja kuchukua tena na hii alama ya kwanza hapo. Utaichukua then utapita, utaweka kama X fulani hivi. Kama hivyo pap kwenye X unashuka mpaka hapo chini. Huwezi kuamini, wanja huo tayari umeshakaa hapo tu. Sasa unafanya kuja kuujazia tu. Kwa hiyo utakuwa unajazia kidogo kidogo kama hivyo ambavyo mwanafunzi wangu anajazia kidogo kidogo. Utajazia kidogo kidogo. Kumbuka huyu anayetupakia makeup hapo ni mwanafunzi na alikuja katika chuo cha Marietha akiwa hajui kabisa na hana idea yoyote ya kupaka wanja wala makeup. Lakini amepata mafunzo ndani ya miezi 4 na leo amesimama mbele ya kamera na anafanya mambo mazuri kabisa. Kwa hiyo na wewe usisite kujiunga nasi. Ukijiunga nasi utapata mafunzo mazuri kabisa. Kwa hiyo hapo angalia, tunachora mara ya kwanza, mara ya pili, tutachora tena mara ya kwanza tena na mara ya pili kwenye engo pale. Alafu na mwishoni huku utaweka alama moja. Kwa nini unaweka alama hizo? Kiasi kwamba kama wewe hujui kupaka wanja, zinakusaidia kukuonyesha kwamba unatakiwa kutoka wapi mpaka wapi, kutoka wapi mpaka wapi. Kama hivyo ambavyo tumeweka hizo alama, tunashika hiyo alama ya kwanza, tunaenda nayo tunapanda pale juu, then tunashuka chini. Simuona ambavyo ni simple, eh? Yes, tunashika tena alama nyingine ile pale, alafu tunashuka nayo chini. Kwa hiyo alama ya kwanza utapanda juu, alama ya pili utashuka chini. Very simple. Kama hivyo ambavyo inavyoonekana hapo ilivyokuwa simple. Then unaanza kuujazia huo wanja wako kama hivyo ambavyo unaujazia. Mbele huko hatujaweka, nitakuja kukueleza kwa nini hatujaweka wanja. Kwa kuchora huku utaanza kwanza kuujaza kwa nyuma kama hivyo ambavyo anajaza mwanafunzi wangu. Hakikisha unajaza kwa nyuma kwanza, sawa? Ukishakuwa umetosha kujaza nyuma, basi utafuta brush yako. Hakikisha unafuta brush yako yote inabaki bila wanja. Hakikisha unaifuta yote inabaki bila wanja. Kiasi ukishamaliza kuifuta hiyo brush, wewe utaona kama haina wanja, lakini ndo wanja ambao unatakiwa kwa mbele. Kwa sababu gani? Mbele wanja wetu hautakiwi kuonekana kama umejaa, hapana. Mbele wanja wetu unatakiwa uwe umepauka.
Kwa hiyo na anachokifanya mwanafunzi wangu hapo ni kuupausha huo wanja kwa mbele kama hivyo ambavyo wanapausha. Kwa hiyo na itakulazimu kuifuta hiyo brush ili ukiileta hapo isiwe na wanja mwingi. Yes, ni nzuri, ni fantastic. Kwa hiyo ukinifuatilia hapo kuanzia mwanzo mpaka mwisho, taratibu taratibu, utanielewa na wewe utakuwa makeup artist mzuri na utaweza kupaka wanja na utaweza kupaka makeup kwa weledi kabisa. Kwa hiyo sasa ameshamaliza kupaka wanja, tunachukua hizo zinaitwa concealer. Sawa? Concealer zetu hiyo, unaona kama kuna moja ambayo ni nyeupe sana na nyingine ambayo ni nyeusi. Kwa hiyo hii nyeupe tutaanza kuweka chini hapo. Kwa nini? Unapo concealer wanja wako na foundation ambayo imemzidi, unapelekea kufanya wanja wako ung'ae na uonekane mzuri zaidi. Kwa hiyo hapa chini tutatumia concealer ambayo imemzidi yeye rangi. Hakikisha unatumia concealer ambayo inamzidi rangi kwa upande wa chini. Okay. Kwa hiyo sasa utapo concealer hapo, utafuatisha tu uwanja wako ambavyo umekaa. Hakikisha mbele huku wanja unanyoka, then unakuja kukata hapo. Ukishaweza kupaka wanja kwenye kuconcealer sio tatizo. Na ukijiona unapata shida kwenye concealer, kwa mfano labda umeanza alafu ukajikuta labda unaumaliza wanja, usiendelee kuconcealer, rudi tena mwanzo, anza tena pale pale ambapo ulipokuwa umeanzia kuconcealer. Kwa hiyo ukiwa na concealer ukawa ukiendelea mbele ukijiona unatetemeka, usiendelee tena kwenda. Simama, rudi tena pale mwanzo, anza. Kwa mfano kama hivyo, unasimama, unaanza tena hapo mbele, pap, unarudi nayo mpaka chini. Sawa? Okay, kwa hiyo utaconcealer tena pande zote mbili. Hakikisha kwamba huku chini una concealer na concealer ambayo imemzidi mteja wako rangi. Mteja ambaye utakuwa naye kwa wakati huo, hakikisha inamzidi rangi.
Okay. Wakati unapelekea kupaka hiyo concealer ambayo imemzidi rangi, inafanya pia wanja wako kuonekana mzuri zaidi. Kwa hiyo nikisema hivi kumzidi mteja rangi, kwa mfano si una mteja mweupe, kwa hiyo unachukua concealer ambayo ni nyeupe zaidi ya huyo mteja wako, sawa? Yes, na imani hapo umenielewa. Kwa hiyo hapo tunakuja tena kuconcealer na juu. Juu tunatakiwa tupate rangi ya mteja. Rangi ya mteja ni ipi? Kwa mfano mwanafunzi wetu aliyekaa hapo anaonekana kama ni mweupe fulani, maji ya kunde. Kwa hiyo sasa hapa tuna mix hizi concealer ili tuweze kupata rangi yake ya ngozi. Tunaelewana? Yes. Kwa hiyo na wewe ukiwa na hizi concealer zako utamwangalia mteja wako ana rangi gani. Kwa hiyo kitambo umepata rangi yake, basi unakuja unachanganya hapo, una uwezo wa kupata rangi yake. Yaani kitambo umejua ana rangi gani, basi utakuja kuchanganya concealer zako, then utapata rangi ya mteja wako. Wakati mwanafunzi wangu anaendelea kuconcealer juu, nipende kukuambia kwamba chuo cha Marietha kimesajiliwa na kinapatikana Mabibo Msikitini, Dar es Salaam. Lakini kwa wale wa mikoani hosteli zipo. Lakini pia kozi ambazo kinatoa chuo cha Marietha ni kama makeup, kusuka, kubana style mbalimbali. Na uzuri wa Marietha Beauty School, ada zetu ni nafuu sana na una uwezo wa kulipa kidogo kidogo. Inaruhusiwa kabisa kulipa kwa awamu, tunapokea kwa awamu. Kwa hiyo karibu kupata fursa nzuri kama hii. Watu wengi sana wamenufaika na mafunzo, watu wengi wamenufaika na ujuzi unaotolewa na Marietha Beauty School. Karibu na wewe uwe mmoja wa kunufaika na mafunzo yanayotolewa katika chuo cha Marietha. Na uzuri ukijiunga na chuo cha Marietha, kitambo unamaliza kusoma. Yaani ukishamaliza tu kusoma, basi wewe tudai ajira. Tuna uwezo wa kuconnect na ajira sehemu ambayo upo na sehemu ambayo unatoka. Kwa mfano kama wewe unatoka mkoani na kuja kusoma hapa, ukishamaliza kusoma hapa ukasema mimi nataka nirudi mkoani kwetu na kuajiriwa huko, inawezekana. Na ukasema pia uweze kubaki hapa, ukitoka kazini unarudi kwenye hosteli za chuo, pia inawezekana kabisa. Basi kumbuka pia tuna madarasa ya makeup, tuna madarasa pia ya keki, tuna madarasa pia ya kusuka na kubondi, kushonea, kila kitu cha saluni. La kucha lipo, darasa la dread lipo, na darasa pia la washing, kuseti malemba, yote hayo yanapatikana katika chuo cha Marietha. Basi
Tuendelee kupaka makeup yetu vizuri kabisa. Tayari ukisha concealer juu, unakuja sasa
Unakuja kuona sasa hiyo rangi ambayo tuliichanganya pale na rangi ya ngozi ya mteja, unaona kabisa vinaendana. Kwa hiyo umeona kule juu hakujabaki na ule weupe weupe, hapana. Ina match kabisa na rangi yake ya ngozi na hiyo concealer tulizoweza kwenda kuzichanganya. Kwa hiyo sasa ukishamaliza utachukua brush yako ya wanja, utapitisha hapo kwenye huo wanja wako kwa mbele huku. Huu unapofanya hivyo unaifanya wanja wako kuendelea kupauka. Kumbuka kwamba wanja mbele unatakiwa upauke, na ukipauka wanja wako mbele unazidi kuwa na muonekano mzuri. Kwa hiyo ukishamaliza kuconcealer utachukua brush yako then utaipitisha kama hivyo ambavyo mwanafunzi wangu anapitisha. Ni muhimu kupitisha hivyo kwa sababu unafanya wanja wako uzidi kuonekana mzuri na uzidi kupauka mbele. Sawa, usisahau yote hayo. Lakini pia ukishamaliza utachukua sasa concealer ile ambayo ilikuwa ni nyeupe tuliompaka pale awali, kama unaikumbuka hiyo hapo. Then tutakuja kumpaka humu kwenye macho, sehemu zote za macho hapo kote, kama hivyo ambavyo mwanafunzi wangu anapaka. Sawa, hii nitakuja kuonyesha ina kazi gani. Kwa hiyo endelea kunifuatilia mwanzo mpaka mwisho, hatua kwa hatua, usiache kitu, na wewe utakuwa makeup artist mzuri na utaweza kupaka makeup vizuri, na wateja pia watakuwa wanakukimbilia kwa kuwa umejua kupaka makeup vizuri na umefundishwa na Marietha Beauty School. Basi kumbuka ada zetu ni nafuu sana na una uwezo wa kulipa kidogo kidogo. Yes. Basi utachukua beauty blender yako, hiyo inaitwa beauty blender. Kwa hiyo utachukua hiyo beauty blender yako, then utaanza kublendi huko ulikoweka foundation. Hakikisha una blendi. Ukitaka makeup nzuri, kuwa mtulivu kwenye kublendi. Kublendi kunasaidia kufanya makeup yako ionekane vizuri zaidi. Kwa hiyo usiwe na haraka wakati una blendi. Make sure unatuliza haraka, amini, sawa. Hakikisha unatuliza haraka au unafanyaje? Unatulia. Okay. Basi lakini imeeleweka. Hakikisha unapunguza haraka. Una blendi taratibu. Na ukiwa una blendi kwa juu huku, lazima utageuza hiyo beauty blender yako. Na ukiwa una blendi, hakikisha una blendi na beauty blender ya namna kama hiyo ambayo mwanafunzi wangu ameshika. Sawa? Yes. Basi wakati unamaliza kublendi hapo, nipende kukuambia kwamba chuo chetu kimesajiliwa, na ukimaliza kusoma katika chuo chetu basi una uwezo wa kupata vyeti na unapata cheti na unapata na ajira pia. Bila kusahau wewe ambaye ni salunisti na unataka mdada wa saluni, yupo, wanapatikana. Wewe nipigie na mimi nitakuunganisha naye popote ambapo upo. Basi tukishamaliza kublendi namna hiyo, tutakwenda kuchukua poda. Hiyo ni palette ya poda. Kwa hiyo hii palette ya poda utakavyoweka hapa kwenye macho, utahakikisha unaweka rangi ambazo ni zinamzidi mteja. Si inaeleweka? Mungu wangu. Sawa, twende. Ni unaweka rangi ambazo zinamzidi mteja. Kwa mfano, huyu mteja wetu hapa, amini huyu mwanafunzi wetu hapa, si ana rangi kama chocolate huyu, ndio. Kwa hiyo sasa unapokuja kwenye palette yako unaangalia rangi ambayo imemzidi.
Kwa hiyo utapaka tena huku kwenye macho sehemu hiyo yote ya chini poda ambayo imemzidi, kama hivyo ambavyo mwanafunzi wangu anafanya, nawe basi utafanya hivyo hivyo. Sawa? Wakati ambapo anachukua hiyo poda ambayo imemzidi, unavoipaka hapo inakusaidia kuja kung'aa kwa rangi zako, maana hapo pia ndo tunachora jicho hivyo. Yes. Kwa hiyo hii tunaweka foundation, tumeshaweka foundation, concealer ile, then tumemaliza hapo, tumeblendi, tumekuja tunapaka sasa na poda. Sawa? Hii unaitengenezea mazingira ya rangi yako kung'aa. Kwa hiyo unapoweka hii poda unaifanya pia rangi yako ambayo utakuja kuipaka, ambayo utakuja kuchagua, basi ukija kuiweka hapo itang'aa vizuri. Na ukiwa unapaka makeup hakikisha una blend. Ukiwa una blend mambo yanakuwa ni mazuri. Kwa hiyo ukishamaliza kupaka hizo rangi, na mimi ukishamaliza kupaka poda, unakuja kuchagua sasa rangi zako, unapaka eneo lote hilo ambalo umelipaka poda. Kwa hiyo make sure hiyo rangi unayoipaka haifiki kule kwenye wanja, sawa?
Yes, unaipaka kulingana na style yako ya jicho unalotaka kupaka. Leo sisi tumekata jicho, ili leo tunapaka ni jicho la kukata. Kwa hiyo hii rangi ambayo tunaipaka hapa, tutaipaka jicho zima, lakini hatupendi kule juu kwenye wanja. Unaona ambavyo tuko makini, hatuendi kuchafua wanja wetu. Kwa hiyo ukiwa unapaka hakikisha hauchafui wanja wako, sawa? Na ukiwa unapaka pia hakikisha una blendi. Ni muhimu sana kublendi. Na kwenye makeup kublendi ni nini? Unaona ambavyo ameshika hiyo brush, hivyo ambavyo anafanya fanya hivyo. Yes, kama ukiwa na unashika brush yako unakuwa kama unaisugua sugua fulani, ndio kunaitwa kublendi. Kwa hiyo na ukiwa una iblendi hiyo usitumie nguvu sana, legeza mkono kwa hiyo blend. Kwa hiyo ukishamaliza kublendi kama hivyo, rangi yako inakuwa iko poa. Na pia usipake marangi yakawa mengi, hapana. Kiasi ni simple tu na inakaa vizuri. Palette kama hizo zinapatikana hapa chuoni kwetu na zinauzwa ukitaka moja moja pia inawezekana. Na rangi zetu ni nzuri sana, zinawahi kukolea vizuri na zinakaa poa kabisa kama hivyo ambavyo unaona hapo, ziko poa. Kwa hiyo ukitaka vifaa vya makeup pia tunauza. Sawa. Basi wakati ameshamaliza kupaka zile rangi kule kuzunguka jicho, unakuja kuchukua tena foundation, unakata hapo kwenye hiyo style ambayo nimesema jicho letu leo ni la kukata. Sawa. Twende mdogo mdogo utanielewa. Na uzuri ukituni Marietha, yani mpaka unatoka hapo lazima ujue kupaka makeup bana. Yes. Kwa hiyo utavochukua hiyo foundation utakata kwenye jicho kwa kiasi kidogo, kama ambavyo mwanafunzi wangu anakata hapo. Kwa hiyo na wewe utakuwa na uwezo wa kukata kama hivyo ambavyo anakata hapo. Sawa. Basi nipende kukuambia kwamba chuo cha Marietha kinatoa mafunzo mbalimbali, lakini pia ikiwemo swala zima la keki, ikiwemo swala zima la makeup, ikiwemo swala zima la kusuka, yani urembo wote kwa ujumla. Usisahau hilo pia. Kwa hiyo ukishamaliza kukata hiyo foundation yako, unakuja kuchukua tena poda, una apply sehemu hiyo peke yake uliyoweka foundation. Sawa? Yes, utachukua poda kwa kiasi kidogo kidogo tu. Usio unachota poda yako kwa wingi, hapana. Unachota kwa kiasi kidogo kidogo tu, inakolea. Nimekuambia vifaa vyetu ni vizuri na makeup zetu hazichuji. Kwa hiyo unaweza ukaona na rangi ukiweka tu kidogo tayari imeshakolea. Yes, karibu ujipatie vifaa vya makeup kwa gharama nafuu sana. Basi ukishamaliza kuweka poda eneo hilo ambalo limeonekana uliloweka foundation, utakuja kuchukua tena poda yako kidogo, utakuja kuiweka kwa huku juu. Ni muhimu sana kuweka poda yako kwa huku juu. Hii inafanya kama rangi zako zionekane zimeingiliana, zisionekane kama rangi zimesimama, hapana. Kwa hiyo utachukua poda yako, utapitisha tena juu ya wanja kidogo. Then hapo unakuja kuchukua rangi ambayo ni ya kung'aa. Nimekuambia rangi zetu ni nzuri sana, lakini nikakwambia vifaa vyetu ni vizuri sana vya kurembea maharusi, vya kurembea bridal, vya kurembea simple makeup. Kwa hiyo vifaa ni vizuri sana, na uzuri wa vifaa vyetu havichuji. Niamini, havichuji. Ina maana ukimpaka mteja wako makeup ana uwezo wa kukaa nayo hata masaa 12. Kwa hiyo ni wewe tu, karibu ujipatie seti yako ya makeup, lakini pia ukitaka kwa kidogo kidogo pia tunauza. Sawa, kama hivyo ambavyo unaona ambavyo tuna touch tu kidogo, lakini mambo yanakuwa poa. Sawa. Basi wakati huo mwanafunzi wangu anavyoendelea kupaka hiyo rangi ya kung'aa hapo, nikwambie kwamba Marietha Beauty School wanahusiana tena na swala zima la ubandikaji kucha, na somo hilo pia lipo. Kwa hiyo ukitaka kuhusu kusomea kucha inawezekana pia. Hiyo tuliotumia hapo ni wanja, tunachora eyeliner. Eyeliner ziko mbali mbali, lakini sisi leo tumeamua kutumia wanja. Kwa hiyo na wewe ukipenda kutumia wanja
Una uwezo wa kutumia wanja, sio lazima utumie eyeliner. Mimi nimependa kutumia wanja kwa sababu wanja unadumu muda mrefu, sawa? Yes, na pia ninapopaka wanja, amini wanja wangu unakolea zaidi na eyeliner yangu itaonekana nzuri zaidi, sawa? Kwa hiyo sasa unaweza kuona ambavyo tunashika rangi zetu pale, lakini haziwezi kutoka, zinabaki pale pale. Umeona ambavyo mwanafunzi wangu ameshika pale sehemu ya rangi, lakini ukija kutoa mkono rangi iko pale pale. So wahi mapema sana kupata seti yako ya makeup. Kwa hiyo hiyo ni eyeliner anayoichora hapo mwanafunzi wangu. Utaweza kuona ambavyo ameanza. Kwa utachora kwanza kimstari kimoja mpaka pale juu, then utakuja kurudi na mstari mwingine hapo chini kidogo, alafu utakuja kukoleza kama hivyo. Tazama ambavyo tunachora. Utaanza kwanza mpaka pale juu huo mstari pap, sawa? Ukishafika pale juu kama hivyo, ngoja tuone. Ukishafika hapo juu, si ndio? Unakuja tena kutolea kimstari kingine kidogo kwa chini hapo. Unaona ambavyo tunatolea kwa chini? Yes. Kwa hiyo utaanza pale juu, alafu unakuja kutolea tena kamstari kingine hapo. Hiyo inakusaidia, then unaanza kuja kuijazia eyeliner yako kama hivyo ambavyo mwanafunzi wangu ambavyo anajazia. Kwa hiyo utaanza mstari mmoja mpaka pale juu, then unakuja kuchukua kamstari kadogo kutokea kwa ndani, then unaanza kuijazia kwa chini. Okay. Na ukiwa unachora jicho kwa ndani, usimwambie mteja afungue macho. Afunge, lakini wewe ndo unakuwa unanyanyua lile jicho la mteja. Sawa? Hiyo inakusaidia mteja wako kutokulia na kutoa machozi. Tumeelewana guys? Yes, mdogo mdogo tutaelewa. Hiyo tunayotumia hapo ni highlight. Kwa hiyo uta highlight wanja wako sehemu hiyo ya kwenye engo tu. Hiyo sehemu ya kwenye engo uta highlight kidogo. Hiyo tunayotumia hapo ni highlight. Kwa hiyo utatumia kidogo sana sehemu hiyo yote hapo ya kwenye engo. Yes, kama hivyo mwanafunzi wangu anavyofanya, anafanya vizuri sana. Na wewe ni mapenzi yangu uelewe, ufanye vizuri sana. Na ukielewa usiache kuniachia comment hapo. Niweke comment yangu hapo, na pia ukielewa weka comment, na usipoelewa pia weka comment yangu hapo. Kwa hiyo tunaendelea na darasa letu. Wakati tumeshamaliza ku highlight wanja wetu, tunakuja kuchukua primer. Hiyo ni primer. Primer ziko aina mbali mbali, sio lazima upate hiyo, lakini ziko aina mbali mbali. Sawa? Kwa hiyo ukishamaliza kuweka mini primer yako, unai-apply uso mzima. Hiyo inasaidia kuhusu kutokuchuja pia kwa makeup. Yes, inasaidia sana. Kama mteja wako ana sweat, basi ukitanguliza primer, mteja wako anakuwa anabaki mkavu. Yes. Okay. Hapo sasa tunafika hatua ya kuweka foundation. Hizo hapo ni foundation, lakini tumechanganya. Kwa nini tumechanganya? Unapochanganya foundation unapata rangi ya mteja, ambayo ukipata rangi ya mteja haiwezi kukusumbua. Lakini pia utapopata hiyo rangi ya mteja, basi utakuja kuweka foundation uso mzima ya rangi yake. Uso mzima utahakikisha una apply foundation ya rangi yake. Na ukiwa unapaka hii foundation, hakikisha unapaka maeneo yote kwenye uso kote na shingoni kote na masikioni na nyuma ya masikio. Hakikisha hivyo unapaka hivyo. Usipake foundation ambayo umeishia tu kwenye masikio na kwenye kidevu hapo. Hapana. Hii itakupelekea kuonekana makeup yako ni mbaya. Kwa hiyo make sure una apply hii foundation kwenye round yote ya uso na nyuma ya masikio na kwenye shingo hapo. Basi wakati mwanafunzi wangu anaendelea kubrand hiyo foundation, nipende kukuambia kwamba Marietha hao hao wanahusika na pia kuuza bidhaa zote za saluni. Kama uko mkoani, uko hapa Dar es Salaam, lakini hujui wapi pa kupata vifaa ambavyo ni original vya saluni kama vile madryer, blow dryer, vifaa vyote vya saluni, pia hata dawa za saluni. Kama unaona kwamba
Huwezi kupata sehemu wanazouza vifaa vizuri, basi Marietha wanahusiana na kuuza hizo vifaa vyote vya saluni. Lakini pia bila kusahau mikoani tunatuma kwa uaminifu kabisa. Basi wakati mwanafunzi wangu anaendelea kubrandi hiyo foundation, pia nipende kukwambia kama wewe una saluni yako lakini pia unahitaji wadada, Marietha pia wana uwezo wa kukupa mdada popote ambapo upo, whether ni mkoani, ni hapa Dar es Salaam, popote ambapo wewe unahitaji msichana na ambapo unaponisikia hii sauti yangu, wewe niambie tu Madam Marietha, mimi nahitaji msichana, nami nitakuconnect naye kwa uzuri kabisa. Yes. Kwa hiyo sasa mwanafunzi wangu ambapo anaendelea kuweka hiyo foundation, hakikisha na wewe ukiwa unaweka hiyo foundation usiwe mvivu kwenye kubrendi. Oh my god, nikwambie kitu, ukiwa unapaka makeup hakikisha hauwi mvivu kubrendi. Yes, utabrendi mpaka ikae kwa namna hiyo ambayo inaonekana hapo. Ukishamaliza utakuja kuchukua foundation ambayo imemzidi rangi yeye. Sawa, hapa hatuchukui tena ambayo imefanana na yeye, hapana. Tunachukua ambayo imemzidi. Hii ni hatua ya kukontour. Sawa? Wakati umechukua ambayo imemzidi, utakuja kuapply hizi sehemu zote ambazo zinazotakiwa kung'aa, ni ambazo ni sehemu za kwenye mashavu, puani hapo, kidevu na kwenye paji la uso. Hii yote utaweka foundation ambayo imemzidi. Sawa? Yes, sehemu zote ambazo zinatakiwa kung'aa ndizo sehemu ambazo tunakwenda kupitisha hii foundation ambayo imemzidi kwa rangi. Tunaelewana? Yes, mdogo mdogo tutaelewa tu. Na wewe pia uwe unafuatilia kwa ukaribu. Ina maana ukiwa unafuatilia kwa ukaribu kama hivyo ni rahisi sana kuelewa. Wala makeup sio ngumu, ni simple sana. Fuatilia tu vizuri hapo utaelewa na imani utaelewa. Lakini pia ukiwa unaelewa, naomba sana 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 usiache kuniachia komenti yangu hapo. Yes, nimependa wengi naona mnaniachia komenti hapo ya kuniambia kwamba tunakuelewa vizuri sana. Okay, nami nasema asante sana. Shukrani za pekee ni zimwendee Mungu anayetupa uwezo wa kuweza kufanya vitu mpaka mnaelewa. Sawa? Yes. Kwa hiyo nimesemaje? Hii foundation ambayo nimemzidi rangi, uta apply sehemu zote ambazo zinatakiwa kung'aa. Sehemu zinazotakiwa kung'aa ni zipi? Kwenye mashavu, kwenye pua, kama uko unaona anakopita kote, kwenye mashavu, kwenye paji la uso kama hapo hivyo anapopaka, lakini pia kwenye pua. Sawa, hizi sehemu zote zinatakiwa kung'aa. Okay, kwenye pua hapo, lakini pia kwenye kidevu chake hapo chini. Kama hivyo ambavyo mwanafunzi wangu anafanya, yuko perfect kabisa. Kwa hiyo na ukifanya kwa namna hiyo unapata makeup nzuri ya kisasa. Sawa, yes. Na kwenye kimdomo sehemu ya juu hapo na kwenye kidevu hapo chini. Hizo sehemu zote zinatakiwa kung'aa. Sawa, kwa hapa tunazifanyia maandalizi ya kuja kung'aa baadaye. Okay. Tukishamaliza sasa kuapply foundation yetu ambayo imemzidi kote, tunakuja tuna blend. Hakikisha una blend taratibu. Makeup haihitaji haraka bana. Sawa? Yes, ukiwa una blend, hakikisha una blend taratibu. Yaani nikisema taratibu ni vipi?
Utakuwa unatumia muda kidogo kwenye kublend Sawa.
Yaani una blend kwa muda mrefu kidogo. Usiblend tu pap pap ukaondoka. Hakikisha unatumia kwa muda kidogo kwenye kublend mpaka uone foundation yangu imekaa level. Si ndio? Yes, ikikaa level inakuwa haikusumbui kwa vitu vingine vinavyokuja kuwekwa juu yake. Lakini ukiwa unapaka tu alafu haublendi vizuri, baadaye ukija tena kuweka kitu kingine unashangaa makeup yako kama inagoma, kumbe ni uvivu tu wa kuto kublend. Ukiwa una blend muda mrefu, hata ukiwa unakuja kuweka tena kitu kingine juu haikai vibaya, yani inakurahisishia. Sawa? Kwa hiyo ukitaka makeup nzuri, make sure una blend kwa muda. Hakikisha una blend kwa muda kama hivyo, unaona ambavyo wanaisawazisha.
Yes, kwa hiyo utafanya hivyo hivyo.
Usiwe na haraka kwenye kublend.
Make sure Yani una blend kiasi kwamba unaona kama zinataka kuingiliana au kama yani unaona kama zote ziko sawa, lakini tayari kuna vipartition vinavyoonekana. Kama pale kwenye macho unaweza ukaona tumekata. Okay, hapa kwenye pua unaweza ukaona kabisa kumechongeka.
Kama hiyo sawa.
Lakini pia ukishamaliza utakuja kuchukua poda ambayo imemzidi.
Pale kwenye paji la uso
Yani imemzidi mteja wako kwa weupe. Whether utakuwa na mteja mweusi, utakuwa na mteja maji ya kunde, yoyote ambayo utakuwa naye. Ukisikiliza haya maelezo, kwa hiyo na utakuwa unafanya hivyo. Kwa mfano kama mteja wako ni mweusi, basi unakwenda kuchukua foundation ambayo imemzidi yeye kwa weusi. Sio tena uchukue nyeupe kama hivi, unaenda kuchukua ambayo imemzidi yeye kwa weusi. Tumeelewana? So umeona huyu hapa ni kama mweupe fulani hivi. Kwa hiyo hapa sisi tumekuja kuchukua poda ambayo imemzidi yeye kwa rangi yake. Tumeelewana? Yes. Kwa hiyo hii poda ambayo imemzidi kwa rangi yake tunapita kote kule ambako tulipita na foundation ambayo imemzidi. Tumeelewana? Yes. Kwa hiyo unahakikisha kwamba ukija kuchukua hii poda unapita kote kule ulikokuwa umepita na foundation. Yes, darasa ni tamu nzuri, ni mambo ni moto. Kwa hiyo tuende hatua kwa hatua tutaelewa. Kwa hiyo hii hapa tena naopitisha kwenye pua ndo kama vile vile unakumbuka tuli apply foundation yetu. Kuna sehemu zote tulizopita na ile foundation yetu ndiko tunakopita tena na poda ambayo imemzidi. Okay, ukishamaliza hivyo unakuja kuchukua sasa poda ya rangi yake. Hapa tunachukua poda ya rangi yake. Hii poda ya rangi yake unapita naye kote kule ambapo hujapaka ile poda ambayo ni nyeupe. Tumeelewana? Yes, kama hivyo mwanafunzi wangu anavyoelekeza. Unaona? Ehe, anakuambia kwamba hii kote tunapita na poda ambayo ni ya rangi yake. Yes, kwa hiyo huku kote tutapita na poda ambayo ni ya rangi yake. Na unapopita hakikisha kwamba haupiti tena zile sehemu ambazo tuliweza kupita na rangi ambayo ilimzidi kote. Unakumbuka ile rangi ambayo ilikuwa imemzidi hizo sehemu zote ambazo nilikwambia za kung'aa. Yes, kwa hiyo sasa hivi tunapopita na hii rangi yake, basi zile sehemu tunakuwa tunazikwepa, hatupitishi tena rangi ambayo ni ya kwake. Si ndio? Kama hivyo ambavyo mwanafunzi wangu anazikwepa. So unaona kule kwenye macho kule hapiti, si ndio? Yes. Hapo kwenye pua ana contour. Kwa hiyo sehemu ambazo ni za kupita hii rangi yake ni kwenye huko kwenye uso pembeni pembeni na kwenye pua tu. Lakini hizo sehemu nyingine ambazo tuliweka poda ambayo sio rangi yake, haturuhusiwi tena kupitisha poda ambayo ni rangi yake. Natumaini umenielewa mpaka hapo. Sawa? Nilikuambia kwamba ukiwa una blend vizuri, chochote unachokuja kuendelea kukiweka kinakuwa hakiharibu. Sawa? Kama hivyo ambavyo unaona hapo. So unaona tunaendelea kuweka poda, lakini mteja wetu anaendelea kuwa na muonekano mzuri. Kwa hiyo nawe make sure una blend sana makeup yako. Siri kubwa kwenye makeup ni kublendi. Usiache kublendi na pia kuwa na vifaa vizuri. Marietha pia hao wanakuuzia vifaa vizuri sana ambavyo huwezi kuvipata sehemu nyingine ila Marietha tu, na unavipata kwa bei nafuu sana. Sawa? Yes, kwa hiyo utaendelea pia kubrendi. Hata poda ukiwa unaweka unahakikisha una blendi. Huko ndo kubrendi, unaitouch touch mara nyingi mara zote. Usiwe mvivu wa kubrendi kama hivyo ambavyo mwanafunzi wangu ana blendi. Sawa, basi hapa tunakuja kukontour sehemu za mashavu. Tutakuja kutumia lipstick. Hiyo ni lipstick. Sawa, tutaiweka sehemu kidogo tu ya kwenye shavu. Na ukiwa unaweka basi hakikisha hauweki nyingi. Oh my God, usiweke nyingi, ukiweka nyingi inakusumbua. Weka kidogo kama hivyo ambavyo mwanafunzi wangu ameweka kidogo, then unakuja kuibrendi tena. Yes, hakikisha una blendi kwa uzuri kabisa na unatumia kwa muda kidogo. Nakumbuka kule awali nilikwambia ukiwa una blend, kwa hiyo tunatumia muda kidogo kwenye kubrendi hapa. Sawa? Kwa hiyo nimekwambia hakikisha ka lipstick yako unakaeka kadogo tu, usiweke nyingi sana. Yes. Alafu sasa ukishamaliza utakuja kuchukua poda ambayo Imemzidi yeye kwa weusi. Sio, unanielewa? Yaani kwa mfano, ngoja nikwambie sasa ili unielewe. Si tulipaka rangi ambayo ni ya kwake? Kwa hiyo hapa tunapaka rangi ambayo sio ya kwake, yani ni nyeusi kwa kushuka chini. Tumeelewana? Yani ina maana angepaka mtu ambaye labda ni maji ya kunde kutoka yeye apake mtu ambaye ni wa maji ya kunde. Kwa hiyo hiyo sasa ndo tunakuja kumpaka humu kwenye kukontoa. Yes, kwa hiyo ukiwa na mteja wako kama ni mweusi unampaka nyeusi zaidi kwenye hizi sehemu za kukontoa. Yes, hapo natumaini umenielewa. Kwa hiyo sasa utaweka hii poda yako ambayo imemzidi yeye, okay, kwa kiasi kidogo tu, na hiyo kuwa kama mistari fulani hivi ambayo inaonekana hapo.
Unaisawazisha, unakuwa una
Yes, kwa hiyo hapo tunapoendelea hatua nyingine, hiyo ni banana powder. Banana powder utakuja kukata sehemu zile zote ambazo tulipita na ile poda ambayo ilikuwa ni nyeupe, unakumbuka eh? Yes, kwa hiyo hii banana powder tutapita nayo kote sehemu zote ambazo tuliweka zile poda nyeupe. Yes, kama hivyo ambavyo wanapopita mwanafunzi wangu, iko poa kabisa. Okay. Utapita sehemu zote ambazo zilizokuwa zimepita foundation nyeupe, unazikumbuka hapo kwenye shavu, kwenye paji la uso na kwenye pua na chini ya kidevu na juu ya mdomo hapo kidogo utapita. Kwa hiyo mwanafunzi wangu akiwa anapita hizo sehemu, nikupende kukwambia kwamba wanafunzi wa mikoani hosteli zipo na kwa gharama nafuu sana, na ada zetu uzuri una uwezo wa kulipa kidogo kidogo. Okay, gharama zetu una uwezo wa kuanza na 150,000, 200,000, 300,000 mpaka 500,000. Hizo zote una uwezo wa kutoa kwa awamu. Kwa mfano ukisema mimi nataka kusoma makeup peke yake, basi hiyo ni 150,000 kwa mwezi mzima. Na ukisema mimi nataka kusoma kusuka na makeup, hiyo inakuwa 300,000 kwa miezi miwili. Lakini ukiwa unasema unataka kusoma sasa full course, hiyo inakuwa 500,000 kwa miezi 4 na wiki 2, na unapata cheti na unapata pia mwezi mmoja wa kwenda field. Na field tunakutafutia sisi wenyewe. Na ukishamaliza kwenda field ukafanya vizuri, basi na ajira unapata hapo hapo. Yes, inawezekana kabisa. Kwa hiyo kumbuka kule ambako nilikwambia amepitisha banana powder, si ndio? Hapa utakuja kupitisha poda ambayo imemzidi, una contour pua kuonekana ni nyembamba. Sawa, utapitisha poda ambayo imemzidi eneo hilo lote la pembeni ya pua yake. Sawa. Ehe. Na wakati anapitisha hapo, usisahau pia nimekuambia kwamba ukiwa unafanya makeup, make sure una blendi. Kublendi ni kote kote, hata kwenye kupaka poda lazima ublendi. Sawa? Yes, kisha maliza hapo, atatulia na hizo partition ulizozikata hapo na banana poda. Kwa hiyo sasa unakuja kuchukua wanja wako kidogo hapo, tunachora lipstick. Wow, tunachora midomo yetu ikae poa. Kwa hiyo hapo tunachora love. Kwa hiyo nahakikisha unaitengeneza love yako, inawezekana. Chukua wanja wako kidogo, pitisha hiyo sehemu yote ya midomo yake kama hivyo taratibu. Usiwe na haraka ukiwa unafanya makeup. Yes, usiwe na haraka. Kisha maliza kuzungusha wanja wako kwa sehemu zote, unakuja kuchukua, hiyo ni palette ya rangi. Kwa hiyo unakuja kuchukua ile sehemu ambayo imeng'aa. Sawa? Yes. Ukishamaliza kuchukua sehemu iliyong'aa, unakuja unapitisha na hakikisha unapitisha na shine yako kidogo sana. Lip shine usiweke nyingi, then atai massage kama hivyo kidogo tu, uta massage kidogo pap, imetosha. Then unaanza sasa kutoa hii poda. Hii banana poda tunaitoaje? Wakati unaitoa, unaitouch kama unaishindilia kwa, yani kama unaishindilia kwa ndani kama hivyo. Unaona mwanafunzi wangu anavyofanya? Yani kama unaishindilia kwenye ngozi. Usifute hivi na brush, hapana. Kuwa kama unaigandamiza, yes, kama unaigandamiza hivyo. Kwa utakuwa unagandamiza taratibu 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 taratibu, usifute. Kuwa kama unaigandamiza kama hivyo anavyoigandamiza. Utagandamiza, utagandamiza kote kote, utagandamiza kama hivyo ambavyo anagandamiza.
Usitoe. Itakuja tena tuone kwamba kiasi gani ambao unavyoigandamiza kwenye ngozi yake inakaa vipi, sawa? Kwa hiyo na ukiwa unaigandamiza unapita tu kule ambako tulipita na foundation ambayo sio rangi yake, tukaja tukapita na poda ambayo sio rangi yake. Hizi sehemu nyingine zote utakuwa unaziacha, sawa? Kwa hiyo utakuwa una maintain isiwe inasogea tena kwa upande mwingine wa nini, wa hiyo uso wake au wa hiyo ngozi yake. Kwa hiyo kama ni hii banana powder uta maintain kuweka pale tu ambako ulipita na foundation ambayo sio rangi yake. Yes. Kwa hiyo sasa wakati unaendelea kuitouch kama hivyo, ni mapenzi yangu kukwambia kwamba usiwe unaifuta, hakikisha kwamba unaibrendi, si ndio? Yes. Ni mapenzi yangu kuona unaelewa jamani. Oh. Basi sasa ukishamaliza unakuja kuchanganya poda. Sawa? Poda hizi unachanganya vipi? Unachanganya rangi ambayo ni ya kwake na rangi ambayo sio ya kwake. Hii poda utavochanganya, so unaona mwanafunzi wangu anavyochanganya hapo? Yes, unachanganya, unapita nayo uso mzima. Hapa tunapita na poda tunazozichanganya. Kwa hiyo hizi poda zetu tunazozichanganya tunahakikisha tunapita nazo uso mzima. Umeona ambavyo tunachanganya? Kwa hiyo tutachukua rangi ambayo ni ya kwake na rangi ambayo sio ya kwake. Tunazichanganya zote mahali pamoja, alafu tunaanza kupita nazo uso mzima. Kwa hiyo utapita kwa kadri ambavyo utaona kwamba hapa mimi imetosha. Na ukiwa unaamini ikiwa unaendelea kupita nayo, una blend. Muhimu sana kublend. Kwa hiyo unapita nayo uso mzima kwa kublend kama hivyo ambavyo mwanafunzi wangu anapita nayo. Na hii ni dhumuni la kuondoa ile mistari ambayo ilikuwa inaonekana kama imekaa vibaya. Kwa hiyo ukiwa unafanya hivi kwa kuchanganya, basi unapata muonekano mzuri sana. Kwa hiyo finish utakuwa una finish kwa kuchanganya hizi poda mbili. Sawa? Kwa kuchanganya hizi poda mbili, unachanganya alafu unapita nazo uso mzima. Kote ulikoweka vitu vyako, wewe pita nayo uso mzima. Nikisema vitu vyako ni vipi? Kwa mfano kama hapa kwenye mashavu, si unaona tuna rangi hiyo ambayo tuliweka lipstick? Yes. Kwa hiyo wakati unakuja kufinish huko yenyewe hapo pia ipitishe hiyo rangi ya poda, hazina shida kabisa. Kwa hiyo wakati anaendelea kublend hapo, natumaini umenielewa vizuri kabisa na utakuwa mfuatiliaji mzuri kabisa. Usiache kusubscribe, lakini pia usiache kushare na usiache kutulike na kuweka comment hapo. Vyote hivyo tunavihitaji. Wow, itakuwa vema sana ukiweza kutuwekea hivyo vyote hapo. Kwa hiyo nikasemaje, wakati unachanganya hizi poda zako unapita uso mzima kila mahali, unakuwa kama una clean makeup yako. Yes, tayari hapo unakuja kurudia wanja wako kwa juu. In case wanja wako ulikuwa umechafuka kwa kiasi, unarudia hivyo, unakuwa iko poa. Na hiyo ambayo naweka hapo ni highlight. Kwa hiyo utam highlight hizi sehemu zote ambazo nilikuambia tangia mwanzo zinazotakiwa kung'aa. Kwa hiyo hiyo highlight utam highlight hizo sehemu ambazo nilikuonyesha tangia mwanzo kwamba kwenye paji la uso, kwenye mashavu na kwenye pua hapo na kwenye mashavu kama hivyo kote utaiweka, amini sio kote, utaweka sehemu zile ambazo zinatakiwa kung'aa tu kama hivyo ambavyo zinaonekana zinang'aa. Hizo ndo sehemu ambazo zinatakiwa kuhighlightiwa tu. Tumeelewana? Yes. Wow, kadarasa katamu. Kwa hiyo hapo tunakuja kubandika kope. Kope yetu hiyo tumewekea gundi, then unaiweka tu hapo juu ya hizo kope nyingine za kwake. Sawa? Sana kope hizo hapo halisi. Kwa hiyo hiyo unapochukua unakuja kuweka juu yake hapo kama hivyo ambavyo imeonekana. Kwa hiyo ukishapaka tu gundi yako unakuja oh my god, unakuja kuiweka pamoja na hizo kope zake za chini. Sawa? Yes. Okay, unakuja kuweka pamoja na hizo kope zake za chini. Hapo unakuwa umemaliza kabisa kabisa, na huo unakuwa ni muonekano wetu wa mwisho kabisa, kama hivyo ambavyo unaona Wanafunzi wetu wamependeza. Karibuni kwa kupamba maharusi, tunapamba pia maharusi, tunapamba pia simple makeup, makeup zote tunapamba. Karibuni sana. Jina langu ni Marietha. Tukutane tena kwenye darasa lingine. Bye bye. Niwatakie wakati mwema. Oh, ni furaha yangu kuona mnaelewa. Kwa hiyo tukutane tena kwenye darasa lingine. Na ukiwa unataka kufundishwa staili nyingine yoyote, wewe ni weke comment hapo, niambie Madam Marietha, nataka unifundishe staili hii, nami nitakufundisha kwa uzuri kabisa. Basi katika mitandao ya kijamii tunapatikana kwa jina hilo hilo Marietha Beauty School. Instagram utatupata kwa jina la Marietha Beauty School. TikTok tunapatikana kwa jina la Marietha Beauty School. Facebook kote huko. Na bila kusahau TikTok tunakuwa live kila Jumamosi. Kwa hiyo ikifika Jumamosi tu kimbilia TikTok, tunakuwa tuko live kabisa. Bye next time.